Wala mimi sio mchoyo, kazi yangu kubwa ni kupeni siri. E bwana, hii ni siri ambayo nimeikuta sehemu mbali sana, na alikuwa akitumia mtu na akanipa ushuhuda na mimi nikaifanya, na baada ya kuifanya ikanipa majibu, tena majibu aswa, tena majibu aswa. Nikasema na mimi ngoja niwape ndugu zangu nao wafaidi walipate somo hili. Unajua nini? Hii sio tiba, bali tunaita booster. Umempata mke wako nyumbani, unataka kumpa heshima siku hiyo, mpe show kali, au umempata kademu unataka kumpa show kali. Wewe unachotakiwa kufanya, nenda tafuta dawa inayoitwa mteyu na dawa inayoitwa mwenda. Changanya vitu vyote hivi kwa pamoja, alafu iweke katika Pepsi, itatoa mapofu kama hivyo. Kunywa ile wakati unataka kwenda kushiriki tendo la ndoa. Basi utapata mapigo mazuri sana, kwa sababu damu itastroke, yani itatembea kwa haraka na utashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu sana. Hii dawa imejaribiwa na imefanyiwa kazi na imetoa majibu, na ndio maana ninakupa dawa hii. Usitumie dawa hii kama huendi kushiriki tendo, kwa maana utateseka sana. Shiriki wakati unakwenda kunywa, wakati unakwenda kushiriki. Hii ni bonge la energy, tena ina nguvu kweli kweli. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite MBUI CHAWAGI, niite Kapilima Spiritual. Karibu Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam, Tanzania, dukani kwetu. Jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Ni follow Instagram kama Khalidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI, dawa za asili. TikTok nitafute kama Kapilima Spiritual au Kapilima Production, Twitter Kapilima Medicine, na hapa YouTube basi subscribe, like, comment na kushare chaneli yetu ya Kapilima Production au ya MBUI CHAWAGI. Na sisi ni watafiti wa dawa, lakini pia ni watabibu wa dawa, na tunatibu maradhi mbalimbali ya kimwili, kiroho na kimatambiko. Na tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukupa nguvu, kwa ajili ya kukupa suluhisho la matatizo yanayokuandama. Una stroke, kiharusi, paralyze, njoo tuweze kukusaidia. Lakini walimu wako wamefunga, majini yamefunga yafunguki, njoo tukusaidie. Biashara zako haziendi vizuri, njoo tukusaidie. Una matatizo ya kuvimba miguu, kuvimba mwili, matatizo ya viungo, njoo tukusaidie. Lakini una kisukari, una sikoseli, una matatizo yanayohusiana na kiroho, kimwili na kimatambiko, njoo tukusaidie. Mungu awabariki sana.